Hi guys, manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you, we appreciate. Mambo yamekuwa mingi, mambo yamezidi kuchacha na venye yako. I think this is the day now tumekuja hapa tuongeleshane kidogo mimi na story yenye iko. Do you remember the uncle? Do you remember the Yvonne? Do you remember the Mike? And do you remember Brenda? So this is the day today yenye so nimepata one of them. Amenipigia simu mara mingi sana akaniambia, Kituo, mambo yangu hayaendi vizuri, mambo yameharibika, penye mi naenda siku zuri. So today I'm here just to clarify this, ndo maybe watu wako wanielewe na utafute pastor aniombe. Baka situngane hiyo kifaranga yetu, hiyo kifaranga isiende na mwewe. So amesema mniombee sababu yani mambo yenyewe si mazuri, kila kona napita ni kubaya because of the uncle. Nikisema mwenye anaweza sema because of the uncle, kumbe uncle alikuwa anaitwa nani? Uncle James. Niko ni mwenyewe. So I'm here with Brenda and Brenda want to speak to you, na pia maybe amesema anataka just to request for forgiveness, na amesema atatuambia ukweli the scenario mbona ilianza. So ukiona mtu amekutafuta, why don't I give her the chance to express herself? Si ni kweli? So karibu Brenda, how are you?
Asante, I'm fine.
Unameremeta kidogo.
Ah, kidogo tu.
Nani amekushukisha nywele? Bado ni yangu ama ni nani?
Hapana, kuna kazi kidogo kidogo nafanya.
Kuna kazi kidogo kidogo bale ya ile ya Ruiru ya ukora ama sio hiyo?
Hapana, hiyo ni ingine nafanya kidogo kidogo. Kuna watu wananipea kazi nafanya.
So bado ango alikuchukulia nyumba yenye ilifaa mwende mhamie Ruiru, Limuru, bado alikuchukulia nyumba?
Hapana, mi mambo ya anko niliacha kabisa.
Ah, wewe sema ukweli. We bado ukulani na ango.
Mi anko niliachana na yeye kabisa. Na nikaamua kuchange.
So umetuita ukasema unataka kutuona. Sasa tukasema kuna mambo tunaendelea kusort sababu kazi imekuwa mingi, masando kidogo, si ndio? Na sisi tukajitolea tukakuja tukasema tukusikize, maybe utuambie uone watu wanasema namna gani, si ndio? Na before that I might go with life with you, maybe sasa ndo watu wakupigie simu, maybe uweze kuwaelezea, si ni kweli? So my question is, maybe ulikuwa unataka kutuelezea nini? Because you have a story to tell. I think wewe ndo utajiekea ndo you tell us that story. Ya karibu sasa.
Mimi I think mnaweza nikumbuka. Mi sasa nimeamua nikutafute ili niweze kukuelezea after ile time tulikuwa na wewe.
No, na ukilie jina yako.
Yeah?
Na ukilie jina yako, si ndio?
Ndio nikilie jina yangu sababu sina amani kabisa penye niko. Mi tangu ile time tulikuwa na wewe niliamua kuchange, na hata nikaona hata watu wengi wenye walikuwa tulikuwa tunakutana nao walikuwa wananiambia tu wanani advise ni change, na nikaona si vizuri hata by the way kuwa na uhusiano na anko. Na hata venye nilikuwa nimesema ati mtoto ni wa Mike.
Mtoto si wa Mike.
Mtoto si wa Mike. Heri tu kuongea ukweli.
Kweli, eh.
Unajua ukiongea ukweli hata ukiwa unadanganya uongo unafanyanga mtu akue kama ni mgonjwa, lakini ukiongea ukweli unakuwa like umepona. So mi niliamua tu niongee ukweli. Mtoto si wa Mike, mtoto ni wa anko. Ni ile tu anko alikuwa ananiambia niseme ni wa Mike.
Yeah.
So mimi saa hii nimesema nikutafute
Clarify kila kitu.
sababu mi nimechange. Mi nimechange kabisa, hata tabia zenye nilikuwa nazo nimechange, nikaamua mambo ya anko niachane nayo kabisa. Sababu mimi hata kila mtu mwenye tulikuwa tunakutana na yeye alikuwa anashinda akiniambia, mbona ulifanya hivyo? Mbona uliitikia kufanya mambo kama hayo na anko yako? Mbona ukafanya hivyo na we ni msichana mdogo? So na mimi vile nilikaa hivi nikaona kweli kuna kitu nilifanya yenye si mzuri. Nikasema ni change. Saa hii hata anko hata sijui mara ya mwisho kumuona ilikuwa lini.
Na hii mambo yote venye ulikuwa unafanya, so wakati ulikuwa unafanya, Nyanga alikuwa anakulipa ufanye ama mbona we mwenyewe uliingilia mambo yenye maybe ungejua ingekuletea shida baadaye?
Mimi ni anko, ni ile tu naweza sema sababu huyu ni anko yangu, acha ni yani unakuanga na uoga.
Uncle akikwambia kitu maybe unaogopa kukosa kufanya venye anakuambia. So mi ndiye alikuwa ananiambia nataka Brenda tufanye hivi, nataka hivi hivyo. Saa mi nikaona siwezi kosa kufanya venye, yani nilikuwa naogopa maybe anaweza nichapa ama anifanyie kitu mbaya ama nikimuomba usaidizi anakosa kunisaidia hivyo. Sasa ikabidi tu nifanye venye alikuwa anataka.
Oh, ulikuwa unafanya. Kati yangu na mama yako nani mkubwa?
Ni uncle.
Ni ango ndo mkubwa alafu mama yako. So there's a secret yenye hatukuwa tunajua mama yako ako wapi na anafanyanga ni, hatukuwahi jua the story kuhusu mama yako. Na kila kitu ilikuwa fiche. Na kama umeamua kuongea ukweli unaweza tuelezea saa hii tuone, juu maybe huwezi jua after ango ameona hii video na magani yatatokea. Si ni ukweli? So maybe utuelezee maybe the mama yako ako wapi ama alikuwa wapi?
Mamangu wako ni ile tu unakutanga mzazi ako chini, yani si mtu amejiweza, na unaona kwa familia mtu akiwa hajiwezi unachukuliwa tu kwa urahisi, hata ukisema kitu hakuna kitu inachukuliwa serious. Yani naweza sema uncle ni venye tu wanakuanga wamepuuza mamangu sababu hajiwezi. Sababu mara mingi unakutanga anaomba usaidizi, anaomba brother yake usaidizi, nisaidie hivi hivi hivyo. So I think yeye akiona hana uwezo anamchukulia tu kwa urahisi, na ndio maana maybe alinitekia advantage.
So hatukatai maybe venye iko. So the most thing yenye we unataka sana ni nini? Kwa sababu umesema kuna venye mambo yako hayaendi poa. The mostly kitu unataka after umejieleza, what do you want maybe?
Mi nataka sababu watu wengi wenye waliniona yani nilikuwa nimefanya kitu mbaya kabisa. Hata mimi venye nilikaa chini nikajifikiria, sababu kulala na anko yako hiyo si kitu mzuri na ni kitu hata inaweza kuletea laana. So mi niliona after kujifikiria na nikaona kweli nilifanya makosa, nikaamua kuchange. Sasa shida ni kuwa si watu wengi wananielewa. Yaani unaambia mtu mi nimechange, lakini mtu haniamini, watu hawanielewi, lakini mimi kwa moyo wangu mi nimechange kabisa.
Lakini mtu hakuamini.
Sasa unakutana na majirani, unakutana na hata cousins zangu wengine, yani hata Yvonne kuna mahali inafika anakuwa like hataki stori zangu. Na huyo ndiye alikuwa rafiki wa karibu, tulikuwa tunasaidiana akiwa kama cousin yangu. So watu wengi bado hawajanielewa haswa. Mi nikaona acha nikuje hapa niongee hata yeye nikuelezee, ndio watu wanisikize na ajue kweli nimechange.
Ndo watu wasikize.
Mi saa hii hata nataka tu hata pastor akuje aniombee ili Mungu aendelee kunisaidia, kuniongoza na nisiwahi jipata kwa mambo kama hayo tena.
Okay, sawa. Sasa saa hizi Yvonne bado wako, juu the last time tuliongea na yeye alisema anatoka kwa babake na pia hataki mambo ya babake. Bado wako na babake ama kila mtu anakaa peke yake saa hizi?
Kila mtu anakaa peke yake.
Hawajarudiana juu kuna siku tumekutana na Ango, si ndio? Kanatembea haraka haraka. Kako very busy na kiatu chwa, nikajua tu aka sasa kametoka kukula Yvonne. Ah, Brenda sasa kana
Mi hata mara ya mwisho kuonana na yeye sijui ilikuwa lini. Tumekaa sana kama hatujaonana.
Oh, mumekaa sana kama hamjaonana. So the best thing maybe I would like to give you this chance. Maybe you take time. Just take your good time. Ambia Ango kitu. Just nimekupea dakika 2. Kama alikuharibia jina, alifanya aje, mwambie ukweli leo ajue sasa. Ndio nikuje tumalizie sasa.
Okay, mimi uncle, chenye naweza taka kukuambia ni kuwa mambo yenye tulifanya na wewe tulikosea. Na wewe ungenichukulia kama mzazi sababu wewe ni uncle yangu. Wewe hata naweza kuita hata babangu. Lakini wewe ndio uliniongoza kwa hayo mambo, ukaniambia fanya fanya hivi, na mi nikaona tu nikaitikia tu venye ulikuwa unaniambia. Lakini kwa sasa uncle, mi nimechange. Mi sitaki mambo kama hayo sababu niliona hata ni mambo imeniletea aibu kwa marafiki. Hata kuna marafiki walikuwa marafiki zangu, saa hii hata hawatakangi kunisikiza.
Hata kuna wazazi walikuwa wananiambia wasiwahi niona na watoto wao kulingana na venye walisikia ati nilifanya. So venye naweza taka kukuambia uncle, mi nimechange na mi usiwahi kuja kuniambia mambo kama hayo tena. Mi ni change kabisa. Hata saa hii nataka hata Kitoa nitafutie pasta aniombe, sababu nimechange kabisa na sitaki mambo kama hayo tena, sababu niliona ni mambo inaweza niletea hata laana. So wale wote nimekuwa nikiambia nimechange, naomba tu mnielewe na mjue kweli mtu hukosea na naomba msamaha. Sasa ndio naomba mnisamehe tu kwa hayo yenye nilifanya na uncle, mnielewe tu sababu mi nimechange. Mi si Brenda mwenye mlikuwa mnajua, mi ni mtu mwingine, na naomba tu Kito uniletee pasta ndio aniombee.
Na wewe si uliombewa na huyo pastor mwingine?
Ndio tuliomba.
Ukakuja ukasema ai ai ai, mango Mike nisamee, Mike nisamee. So umekuwa ukiongea hiyo siku mlikuwa mnatoka kwa mganga, si ndio?
Mi si unaona sasa venye uncle amekuwa akiniambia Brenda, nataka ufanye hivi, ufanye hivi.
Wewe unafanya
Wakati mwingine ananiambia kwa ukali. Saa inabidi tu wakati mwingine nimsikize na nifanye venye anataka.
sasa hizi pesa za majuu mlikuwa mnakula na akina nani?
Na marafiki tu kujibamba huko.
Pia ango alikuwa kwa hiyo pesa. Ango alikuwa anakula pesa za Mike.
Hata yeye alikula. Ni ile tu pale mwanzo haungeanza kutoboa siri kuanza kusema hivi hivi, lakini mimi saa hii venye nimechange hakuna haja ya kuficha kitu yoyote, ndio hata Mungu hata yeye mwenyewe aone nimeongea ukweli, hata yeye anisamehe.
So uliharibia Mike jina sana.
Siku
Ukiambia Mike mtoto ni wako, Mike sijui nini, hutaki kulea Mike, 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 Mike.
mi ni ile tu nilikuwa nafuata tu venye uncle alikuwa ananiambia, si kwa ubaya.
So omba Mike pia msamaha. Mike pia ataoji hivi video. Akiwa tu sura zenu lazima ataochi.
Mimi Mike venye naweza taka kukuambia pole sana kwa mambo yale yote nilidanganya, nikasema ati hata mtoto ni wako, lakini mtoto hakuwa wako, mtoto ni wa uncle. Ni ile tu uncle alikuwa anashinda akiniwarn, ananiambia Brenda, usipofanya hivi nitakufanyia hivi. Sasa mi nilikuwa naogopa, ndio sababu nikasema venye tu alikuwa ananiambia wewe ukiulizwa mtoto sema ni wa Mike, na hiyo ndio sasa mi nilikuwa nafuata. So venye naweza kuambia Mike, pole sana, najua nilikuharibia jina, naomba msamaha kwako, unisamehe tu.
Umeomba Mike msamaha. So unasema nikupeleke kwa pastor akuombee. Wewe mwenyewe hujajaribu kwenda kanisani maybe utafute pastor akuombee ama namna gani?
Nimekuwa nikienda kanisani lakini bado sijaombewa. Ni ile tu venye washirika wale wengine wanaendanga kwa church. Hivyo ndivyo nimekuwa nikienda lakini bado sijaombewa.
So venye nyinyi mlikuwa mnatake hizi vitu zote kwa hii mambo ya kukula nani na nani, ulifanikiwa na nini?
Hakuna, mi hata I think mi hata ndiye sasa nateseka. Unaona sasa mtoto niko na yeye. Niko kulingana vile mi niliona nimekosea, mi nikamwambia sitaki mambo zake. Sasa mi ndiye nimebaki na shida. Lakini natafuta tu kibarua kidogo kidogo nafanya, napata tu cha kulisha mtoto kidogo kidogo hivyo.
Oh. So bibi yangu alirudi ama hakurudi?
Wamekuwa wakisumbuana sumbuana na saa hii bado hajarudi.
Na saizi wewe unakaa wapi? Juu huyo wakati ni yangu alikuwa amekurentia, wanakusaidia kulipa, saizi wewe unakaa wapi?
Bahati hata nikuwa hiyo nyumba yenye nilikuwa ilikuwa na deposit. So nilikaa hiyo mwezi ikaisha, nikakalia deposit. Sasa nikikalia deposit ndio nikaanza kupata vibarua vidogo vidogo nafanya. Sasa na tunakula na mtoto kitu kidogo na save kitu kidogo ya kunini ya kulipa rent.
Oh. So the thing, next thing yenye naweza kuambia maybe saa you take this time uombe mafans msamaha, uwaambie venye uko, just our loyal fans. Venye ulikuwa unawadanganya wao pia waombe tu msamaha. Shika hii, waombe msamaha mzuri na uwaambie kama mmenisamee, nione kama mmenisamee, wakupee green emoji.
Wakikataa kukupea green emoji kwa live chat, ujua hawajakusamehe. So waombe msamaha vizuri na waambie mnisamehe na mnipee green emoji. Sawa?
Mimi mafansi venye naweza taka kuwaambia mnisamehe tu. Najua nilikosea sababu niliwadanganya sana na nikadanganya hata na jina ya Mike. Naomba tu mnisamehe, msinichukulie kwa ubaya. Hata naomba hata mni advice, yani mnipe maneno ya kunipea nguvu, sababu mimi pale penye naishi sina amani. Sina amani kabisa kulingana na venye majirani wanakaa na mimi, venye wananichukulia, venye hata marafiki wangu zangu wengine hawataki hata kuniona. So venye naweza sema nyinyi wote mnisamehe na mnionyeshe na green emoji ili at least green emoji ili at least nione, nijue, sababu mtu anaweza sema amenisamehe, lakini nitajua aje umenisamehe, nitajua aje umenielewa.
Waambie green emoji. Ujue umesamehewa.
So vile naweza sema mnisamehe tu, na hata Mike mwambie tu anisamehe, sababu maybe anaweza kuwa na moyo mgumu, aone hata nisamehe kulingana na venye nilimharibia jina. Mimi venye tu naomba mnisamehe tu mafans wote, na nitashukuru.
Wamekusamehe wote na wewe utashukuru. So my people, for those have been decided maybe to forgive, na ni kama unajua mimi sinanga roho ati nikusamehe ama mimi sikuwa na ubaya na wewe. So mimi siwezi kusamehe na siwezi ati kusema nimekuchukia ama nimekufanya aje. Mimi niko tu sawa na wewe, sawa?
Hata wewe unaweza kuwa maybe kuna place uliona nimekosea na maybe ukaenda ukisemanga hii hapo Brenda hata ya kufanya vizuri.
Uzuri mlikuwa mnadanganyana familia yenu tu nyinyi wenyewe. Mimi aibu nihusu.
Lakini unajua sasa mimi ndiye nilikuwa mwanzo wa hiyo mambo yote. Ndio sababu naomba kila mtu, Mike, mafans, kila mtu mnisamehe.
Na ango pia kusamehe ama wango na yeye.
Niko mimi venye naweza mwambia mimi asiwahi fikiria mambo kama hayo yenye alikuwa anafanya.
So sasa upeangi yango unapeanga na
Mi mambo ya uncle sitaki kabisa. Hata sahi hata nimekaa hivyo nikiwa peke yangu, mi hata sitaki mwanaume yote karibu na mimi.
utaki kupea mtu.
Hapana, mi nataka kukaa peke yangu hivyo nilee mtoto, sitaki mambo ya mtu yoyote mimi.
Ati siku hizi sasa Brenda hapei mtu yoyote. Ah, Brenda.
Mi
Nani anakuweka smart hivi?
hapa ni ile tu kuna time nilikuanga na stress. Unaona hiyo time after ile time tulikuwa na wewe. Hiyo time kama ungeniona hiyo mwezi wa kwanza venye nilikuwa nakaa, hata hii nywele yangu nilikuwa niinyoe. Lakini nikaenda nikijipea tu moyo hivyo, nikajifikiria, nikasikiza pasta mwingine akisema hakuna kitu mzuri kama kujipenda yeye mwenyewe hivyo, na nikaenda tu hivyo. Unajua hata kumsamaha lazima ianze na wewe, lazima niitikie nilikosea, ndio nianze hata mimi
Ianze na wewe mwenyewe. Ndio sasa uombe wa nje, si ndio?
ndio hata wa nje nikiwaambia wanisamehe, hata mimi nikuwe nimeshaona makosa yangu na nimejisamehea na nijipende zaidi.
Ushajisamehea. So unajipende zaidi. So my people, mimi nimesema thank you whichever time. Direct tuko sawa? So whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, kama uko na kitu yoyote ama swala lolote, basi comment down there utuambie kama umeforgive Brenda. Brenda na Ango amesema hataki mambo ya Ango kabisa. So kama umemforgive manze, comment down there at Kito Smart KE TV, na ameomba green emoji, love green emoji. So kaa uko na umemsamehe na umeona kenye ameongea ni sawa, amefungua roho yake, just give her a love green emoji. Ziingie live chat na zingine ziingie kwa comments. Love green emoji. That is kama umemsamehe juu amejaribu kuongea ukweli. So mimi sina lingine, mimi nimesema thank you whichever time you are watching. Kama ni usiku manzee, be blessed, ulale salama, na kama ni mchana manzee, then be blessed. Tuingie job na tufanye kila kitu. Tupatane next time. Bye bye.